Ni uzinduzi wa kampeni katika jimbo la Madaba ambapo Chama cha Mapinduzi wilaya Songea Vijijini umezindua kampeni zake za ubunge na udiwani katika jimbo la Madaba. Uzinduzi wa kampeni hizo umefanyika katika kata ya Mtyangimbole ambapo katibu wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Ruvuma Comred Mohamed Aly amemkabidhi ilani ya Chama cha Mapinduzi mgombea ubunge wa jimbo la Madaba ndugu Omary Msigwa.
Na kukukabidhi msahafu huu wa Chama cha Mapinduzi. Hii ndiyo ilani. Tumesema mambo mengi humu. Tumesema vituo vya afya ikiwemo Ifinga, maeneo mengi tumeyataja. Kwenye vituo vya afya mambo usiseme, mambo ni mengi. Kwenye elimu mambo ni mengi. Kwenye maji tumemaliza kabisa humu. Kwenye barabara tumetaja humu. Nikuombe ilani hii uhakikishe unaisimamia. Jimbo la Madaba tunataka tulione liking'aa.
Akizindua kampeni za ubunge na udiwani katika jimbo la Madaba, katibu wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Ruvuma Comred Mohamed Aly amesema Watanzania wana kila sababu wakichagua Chama cha Mapinduzi kutokana na utekelezaji mkubwa wa ilani ambao umefanywa na mgombea wa nafasi ya urais kupitia Chama cha Mapinduzi Dr. Samia Suluhu Hassan.
Kata hii Dr. Samia Suluhu Hassan ameleta mradi mkubwa wa maji wa zaidi ya bilioni 5.5. Uongo kweli? Tukimsema Dr. Samia tunamsemea vitu tunavyoviona, vitu ambavyo unaweza ukakisema ukakizungumza kikaonekana na kikashikwa. Dr. Samia katika awamu iliyomalizika vijiji vyote vimepata umeme, kweli si kweli? Na sasa tunaokwenda kuyafanya, tutahakikisha katika kipindi kinachokuja mkimchagua Omar, tunaleta umeme katika vitongoji vyote. Na haya yameandikwa. Watakuja watu hapa watawadanganya, hawana hata maandishi. Sisi tuna kitabu hiki, mtatuhukumu kwa kitabu hiki. Mmenielewa ndugu zangu?
Kwa upande wao, viongozi wa Chama cha Mapinduzi wilaya Songea Vijijini wamesema tayari wameshafanya kazi ya kuvunja makundi ambayo ilitokeza wakati wa kura za maoni na sasa wanachama wa Chama cha Mapinduzi jimbo la Madaba ni wamoja.
Hali ya chama ni mzuri, imara na yenye matumaini makubwa. Katika kipindi hiki cha uchaguzi tumefanya kazi kubwa ya kuimarisha uhai wa chama na kuvunja makundi yaliyozaliwa kipindi cha uchaguzi wa kura za maoni kwa kushirikiana na viongozi wetu wa mashina, matawi, kata na jimbo zima. Na leo hii tunaweza kusema kwa sauti ya ushindi kuwa Madaba ni ngome ya Chama cha Mapinduzi na Oktoba tunatiki.
Oktoba 29 zipo kura nyingi mno, kwa sababu mengi yatasemwa na wagombea wetu, lakini ilani yetu ya uchaguzi, Mheshimiwa mgeni rasmi, imetekelezwa vizuri na sisi tunamshukuru, ametutendea mema. Kwa hiyo ndugu mgeni rasmi, nikuombe na nikuhakikishie kwa wapiga kura hawa wa jimbo la Madaba, kwa wapiga kura hawa wa jimbo la Peramiho, tutakwenda kupiga kura nyingi za kutosha. Ndugu mgeni rasmi, leo unawaona, naomba niwaambie pia na wananchi mlioko mahali hapa, mnawaona leo wako hapa wabunge wawili, tumewaona tujawaona? Tumemuona mbunge kutoka jimbo la Peramiho Jenister Joachim Mhagama, lakini tumemuona Omary Marcus Msigwa ni mgombea wa ubunge jimbo la Madaba. Kwa nini mheshimiwa mgeni rasmi tumefanya hivi? Kwa sababu wilaya yetu ni moja, ina majimbo mawili, na hawa watoto wote ni wa wilaya ya Songea vijijini, na tumekusudia, tumedhamiria Jenister na ndugu yake Omary Msigwa washikane mkono kule bungeni kwa ajili ya kuwatafutia na kuwaletea maendeleo wana jimbo la Madaba na wana jimbo la Peramiho.
Akiomba kura za urais, ubunge na madiwani katika jimbo la Madaba, Mheshimiwa Jenister Mhagama ambaye ni mgombea ubunge wa jimbo la Peramiho amesema Watanzania wote wana kila sababu wakichagua Chama cha Mapinduzi kupitia mgombea urais wa chama hicho Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye amefanya kazi kubwa katika sekta ya afya ambapo amehakikisha vifo vya wamama wajawazito vinapungua kwa asilimia kubwa.
Na ndio maana leo nitatoa wito kwa wanawake wote Chama cha Mapinduzi, kwa sababu kwetu sisi wanawake, ukiacha ajenda za maji zinazotugusa moja kwa moja, amefanya jambo kubwa sana katika kipindi chake. Ameingia katika serikali hii, kitu kikubwa alichokifanya ni kuokoa maisha ya wanawake wakati wa uzazi. Ninaomba niwaambie katika mkutano huu, wakati Mheshimiwa Rais anaingia madarakani na serikali ya awamu ya sita, akina mama wanapokwenda kujifungua katika kila vizazi hai 100,000, akina mama 556 walikuwa wanapoteza maisha wakati wa kujifungua. Lakini Mheshimiwa Rais aliamua kubeba maisha ya wanawake wa Tanzania, akayaweka katika moyo wake, akajipanga na serikali yake. Na leo tunaposimama hapa, Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi wanawake, Mheshimiwa Rais na serikali yake, mgombea wetu wa kiti cha urais ameweza kupunguza vifo hivyo vya wanawake kutoka 556 mpaka 104 kwa kila vizazi hai 100,000.
Baada ya kukabidhiwa ilani ya Chama cha Mapinduzi, ndugu Omary Msigwa ambaye ni mgombea ubunge wa jimbo la Madaba amesema atahakikisha anasimamia kikamilifu utekelezaji wa ilani ya chama hicho katika jimbo la Madaba.
Naomba niwaombe sana wanajimbo la Madaba kuhakikisha kwamba mnaendelea kujitokeza kwa wingi kwenye mikutano yetu ili msikilize ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi. Ninaamini ilani yetu imezungumza mambo mengi, na katika mambo hayo naomba mimi kama mgombea niwaahidi kuisimamia serikali kutokana na ilani hiyo ambayo nimekabidhiwa hii leo. Ndugu zangu, kama ambavyo imesemwa, yamezungumzwa mengi. Naomba niwaambie mambo yaliyozungumzwa. Mimi siwezi kusema ndaongea zaidi, lakini yaliyozungumzwa nataka niseme nitayasimamia kwa sababu ninazo nguvu za kuweza kusimamia.
Wana Madaba, mna bahati sana, mmepata kiongozi ambaye kwanza ni shujaa, pili ni kiongozi ambaye ni mchapakazi. Kama ameweza kusimamia kazi zake zaidi ya miaka 30, hawezi kushindwa kusimamia Madaba. Hivyo niseme Madaba, mna bahati sana na msiende kuipoteza. Ndugu zangu wa Madaba, niwaombe muendelee kukiamini chama chetu cha Mapinduzi, kwa sababu ni chama pekee ambacho kinasimamia ilani yake kwa vitendo, kama alivyoenda kusema katibu wetu kwamba kuna vitu vingi ambavyo chama chetu kimefanya na kinaonekana. Uongo kweli? Mwisho mwishoni napiga na magoti. Tarehe 29, kura za ndio kwa mama yetu Samia Suluhu Hassan ziwe za kishindo. Kura za ndio namwombea mume wangu kipenzi Omary Msigwa. Kura za ndio nawaombea madiwani wote wa Chama cha Mapinduzi. Tarehe 29 twendeni tukayachague maendeleo, na maendeleo yanapatikana Chama cha Mapinduzi.
Hii ni Site TV, Newton Ndenda, Madaba.